Hii ni siku ambayo Bwana ameifanya. Ametuwezesha tuweze kukutana tena wakati kama huu, na ninafurahi sana kwa wote ambao wanazidi wakinifuatilia katika mafunzo haya ya Biblia ambayo tunajifunza jinsi ya kumjua Mungu. Wapendwa, wacheni niwaambie, sisi kama watoto wa Mungu ni majukumu yetu kuweza kumjua Mungu wetu. Na tuombe. Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, tunakushukuru, tunalitukuza jina lako. Asante Bwana wetu kwa ajili ya siku ya leo. Hii ni siku ambayo Bwana umeitenda. Asante Baba kwa neno ambalo umenipa kuweza kushare na ndugu na dada zangu wa kiroho. Bwana Yesu, tunaomba kupitia neno lako kaeze kutufungua macho yetu, kaeze Baba kunena na mioyo yetu, tusaidie tukaweze kukufahamu Yesu Kristo, maana wewe ni Bwana wetu na mkombozi wetu. Na ni katika jina lako takatifu tumeomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa somo letu la leo tunajifunza kuhusu Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ni nini ambacho unaelewa kuhusu Roho Mtakatifu? Na Roho Mtakatifu ni nani? Hayo ni baadhi ya vitu tunaenda kujifunza. Kazi yake ni gani? Umuhimu wake ni nini? Na ni kwa nini tunamuhitaji katika maisha yetu, katika kazi zetu, katika ushirika wetu, katika nyumba zetu na katika uhusiano wetu. Roho Mtakatifu tunamuhitaji. Wewe kama Mkristo hauwezi tembea katika njia sahihi, hauwezi tembea katika utakatifu pasipo nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa jumuika nami tunaposoma somo letu la leo kuhusu Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu ni zawadi yetu kutoka kwa Mungu Baba. Hii ni ile zawadi ambayo Mungu alituahidi. Yesu akanena, mtapokea ahadi ambayo ni Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba. Sasa kitabu chetu cha leo tunataka kujifunza kwanza Roho Mtakatifu ni nani? Haleluya. Kupitia maandiko tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu, na Roho Mtakatifu ni nafsi. Yaani namaanisha he's a person. Kwa nini nasema maneno haya? Maana Roho Mtakatifu anazungumza, Roho Mtakatifu anaongoza, Roho Mtakatifu anachagua, Roho Mtakatifu anahuzunika. Haleluya. Hey. Sasa basi tukiangalia maandiko katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 16 mpaka 17. Fungua nami maandiko, tunaona ya kwamba kuna mambo fulani muhimu Yesu alikuwa alielezea wanafunzi wake kuhusu Roho Mtakatifu. Yohana 14, tunazungumza hapa kuhusu Roho Mtakatifu. Yohana 14 kuanzia 16. Yesu hapa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba Roho huyu anapokuja, kuanzia 15 anasema kwamba kama mnanipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine akae nanyi milele. Tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anatambulika kama msaidizi. Ni msaidizi wetu kama Wakristo. Ni msaidizi wetu kama watoto wa Mungu. Ako hapa duniani kutusaidia na kutuongoza. Maandiko matakatifu yanaendelea kusema ya kwamba 17, huyo ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea kwa sababu haumuoni wala haumjui. Unaona ya kwamba kuna watu fulani ambao hawawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Je, watu hawa ni watu wa aina gani? Maandiko yanatuambia kwamba watu hawa ni watu wa ulimwengu. Maana katika ulimwengu kuna roho tofauti ambayo inafanya mambo ama ambayo inahudumia, ambayo inaongoza watu wale ambao wamemkataa Yesu. Hii ina maana ya kwamba wale wana wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu. Kitabu cha Warumi kinatuambia hivyo, Warumi 8, ya kwamba wale ambao ni wa Mungu wanaongozwa na Roho wa Mungu, kama kweli Roho wa Mungu amo ndani mwao. Lakini unaona ya kwamba watu wa dunia hawawezi mpokea Roho wa Mungu kwa maana ya nini? Hawajampokea Yesu Kristo. Maana tunaona katika maandiko kwamba kuna njia mbili tu za kuweza kumpokea Yesu Kristo. Njia ya kwanza hii tunatoa katika kitabu cha Matendo, Matendo 2. Tazama Matendo 2. Kitabu cha Matendo kinatuambia kwamba hivi, Matendo 2:38 nasema hivi: Petro akawajibu, tubuni mkabatizwe kila mmoja wenu kwa jina la Yesu Kristo ili mpate kusamehewa dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Hii inatuambia kwamba ulimwengu hawawezi pokea Roho Mtakatifu. Kwa nini? Jambo la kwanza, hawajatubu dhambi zao. La pili, hawajabatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Ina maana ya kwamba Roho Mtakatifu anawakujia wale ambao wameshampokea Yesu kupitia imani yao kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. So Roho Mtakatifu hapa tunaona ya kwamba maandiko yanatuambia kwamba huyu Roho Mtakatifu ni msaidizi wetu, na Roho Mtakatifu ndiye anayetuongoza. Anatuongoza katika kweli yote na kutukumbusha. Haleluya. Na Roho Mtakatifu ndiye anayezaa lile tunda la Roho. Ukiwa unahitaji tunda la Roho ambalo ni uvumilivu, Roho Mtakatifu anakuwezesha kuwa mvumilivu. Roho Mtakatifu anakuwezesha kuwa na upendo. Roho Mtakatifu anakuwezesha kutembea katika uaminifu. Maana Roho Mtakatifu alipewa kutuweza kutukamilisha sisi kama Wakristo. Tunapotazama kitabu cha Mwanzo tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu alihusika katika uumbaji wa ulimwengu. Roho Mtakatifu alikuwepo pale. Maandiko yanatuambia kwamba alikuwa ameketi, ametulia juu ya kilindi cha maji, ametulia juu ya maji. Haleluya! Na uumbaji ukaanza wakati Bwana Mungu alinena. So Roho Mtakatifu hapo ndani yetu kutusaidia kuweze kudevelop, kuweza kukua kamili kama Kristo, kuweza kufikia ukamilifu wake Yesu Kristo. Haleluya. Na Roho Mtakatifu, maandiko yanatuambia kwamba ndiye anayetupatia nguvu za kuweza kuwa mashahidi. Brothers and sisters, you cannot do the work of the Lord without the help of the Holy Spirit. For you to effectively witness, to effectively share the word of the Lord, share the gospel, you need the help of the Holy Spirit.
Tunaona ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8 Yesu aliambia hivi wanafunzi wake, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi kwangu katika Yerusalemu, Uyahudi kote na Samaria hadi miisho ya dunia. Tunaona ya kwamba bila Roho Mtakatifu huwezi kushuhudia. Ni vigumu sana kuwa mshahidi wa Yesu, maana Roho Mtakatifu ndo anakupea nguvu. Yeye ndo anakusaidia ku overcome, ama yeye ndo anakusaidia ku overcome uoga, na yeye ndo anakuongoza kwa wale ambao unafaa kuwafikia kupitia Injili. Bwana Yesu asifiwe. So Roho Mtakatifu ni Mungu, na yeye ni msaidizi, na yeye ni mfariji, na tena yeye ni mwalimu wetu. Tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anaishi ndani ya wale wanaomwamini Yesu Kristo. Tumeona ya kwamba dunia haiwezi kumpokea maana hawajampokea Yesu. Haleluya. Na tunaona ya kwamba Roho Mtakatifu anaongea, Roho Mtakatifu anaongoza, Roho Mtakatifu anafundisha. Ukisoma kitabu cha Yohana kuanzia 8, Yohana 14:26, sema ya kwamba Roho Mtakatifu anafunza, atatufunza na atatukumbusha yote. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu pia anahuzunika, ana nafsi, yeye ni nafsi. Sasa kazi ya Roho Mtakatifu ni gani? Wewe kama Mkristo unafaa kujua kazi ya Roho Mtakatifu katika maisha yako ama katika maisha ya Wakristo ni gani? Moja, Roho Mtakatifu anatupea nguvu kuwa mashahidi wa Kristo kama tulivyoona hapa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Yesu aliambia wanafunzi wake, msubiri Yerusalemu hadi mtakapopokea nguvu. Haleluya. Alafu kwanza hutushawishi, Roho Mtakatifu hutushawishi kuhusu dhambi, kuhusu haki na kuhusu hukumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu hutushawishi kuhusu dhambi, kuhusu haki na kuhusu hukumu. Sasa basi, kwa nini kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu? Jambo la kwanza, kanisa linamhitaji Roho Mtakatifu kwa ajili ya uongozi wake. Maana pasipo Roho Mtakatifu kanisa limejawa na ugawanyiko. Kanisa ni mkusanyiko wa watu kutoka sehemu mbalimbali, different cultures, wamekuja pamoja kwa njia ya imani wakiwa chini ya Bwana mmoja. So Roho Mtakatifu ndiye anayewaunganisha watu hawa kuwa kimoja. So bila Roho Mtakatifu kanisa litajawa na confusion tupu. Bwana Yesu asifiwe. Lebe kente lebo sia. Alafu ya kwamba tunaona kwamba Roho Mtakatifu hutufanya kuwa wamoja katika Kristo, unity. Na Roho Mtakatifu yeye ni muhuri wa Mungu kwetu. Ukisoma Waefeso 1:13, tazama kitabu cha Waefeso, 1:13 natuambia kwamba ninyi pia mliingia ndani ya Kristo mliposikia neno la kweli, Injili ya wokovu wenu. Haleluya. Inatuonyesha wakati gani watu wanaingia ndani ya Kristo. Wanaingia ndani ya Kristo wakati wanaposikia neno la kweli ambalo ni injili ya wokovu. So ni wokovu unaotupatia nafasi ya kuingia ndani ya Kristo. Unaposikia injili na unaamini hiyo injili, then unaingia ndani ya Kristo. Then ukishaingia ndani ya Kristo, nini inafanyika tena? Endelea nami. Mkiisha kuamini ndani yake mlitiwa muhuri, yaani Roho Mtakatifu mliyeahidiwa. So pale unaposikia injili ambayo ni wokovu na uamini injili hiyo, upate wokovu, umpokee Yesu, maandiko yanatuambia kwamba unatiwa muhuri. Muhuri huu ni nani? Muhuri huu ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja anaishi ndani yako kama Mkristo.
Haleluya. Sasa unatengwa na dunia, ambao watu wa dunia, dunia inaongozwa na roho wa dunia. Ukisoma Wagalatia itakuonyesha kwamba katika Galatia 5 kuanzia 15, 19, 22 itakuonyesha tofauti ya wanaoongozwa na mwili na wanaoongozwa na roho. Sasa wakati unatiwa muhuri, na huu muhuri ni Roho Mtakatifu, unaanza kuongozwa na Roho. Maana Warumi 8 anatuambia kwamba wale ambao wamepokea, wale walio na Roho wa Mungu, hao ni wana wa Mungu na wanaongozwa na Roho. So Roho ni muhuri, na muhuri huu hauwezi futika. Huu ni muhuri wa Mungu. Roho, huu muhuri ndio unaotofautisha kati ya Wakristo na watu wa dunia. Na kupitia muhuri huu ndio tunaweza kujua Wakristo wa kweli, kupitia mienendo yao, matendo yao, tabia zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Roho Mtakatifu, jinsi ya kumpokea Roho Mtakatifu ni gani? Unaweza jiuliza, je, Mhubiri Henry, ninaweza mpokeaje Roho Mtakatifu? Jibu langu ni rahisi sana. Kama tulivyoona katika kitabu cha Matendo ya Mitume, jinsi ambavyo Petro aliwajibu watu waliomuuliza swali hilo. Alisema mambo mawili: kumpokea Roho Mtakatifu ambao ni muhuri wa Bwana kwetu sisi. Jambo la kwanza ni kutubu dhambi zako. Jambo la pili ni kubatizwa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. So ukiwa uko hapa umenisikiliza ama unanisikia na ungependa kumpokea Roho Mtakatifu akusaidie katika maisha yako, Roho Mtakatifu akutie nguvu katika Ukristo, Roho Mtakatifu akusaidie kuishi maisha ya kumpendeza Mungu, maana bila Roho huwezi mpendeza Mungu. Then ningependa kukualika, ningependa kukupea nafasi hii uweze kukaribia, uweze kumkaribisha Roho Mtakatifu maishani mwako, uweze kumkaribisha Roho Mtakatifu rohoni mwako aweze kukusaidia. Basi kama uko hapo na ungependa kumpokea Roho Mtakatifu na ungependa kabisa aishi nawe akuongoze, then omba maombi haya na mimi. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, niko mbele zako, nisamee leo dhambi zangu zote na makosa. Nimemkataa shetani na kazi zake zote. Nimeukubali Yesu kuwa Bwana na mkombozi wa maisha yangu kuanzia leo na hata milele. Amen, amen. Sasa umeokoka na sasa wewe umepokea Roho. Unaweza jiuliza, mbona hakuna tofauti, hakuna kitu au hakuna hisia unazosikia, hakuna nini? Ndugu, dada, mambo ya Mungu ni ya imani. Mungu akiahidi kitu ameahidi, na Roho Mtakatifu ni ahadi yetu kwetu, ni ahadi ya Mungu kwetu sisi ambao ni wake, na bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Mbarikiwe sana, tuonane tena wakati ujao.